Zitapelekwa kwenye mashindano ya mwandishi bora wa mwaka 2019 kwa nchi saba zinazotekeleza mradi huu wa Jukwaa la Matumizi ya Teknolojia kwenye Kilimo. Kazi zilichaguliwa kwa kuzingatia ubunifu wa mwandishi, usahihi wa taarifa yake, mahususi ya uandishi alioandika, uhusiano wa makala yake na matokeo ya tangazo tuliotoa, na pia tunaangalia impact yake kwa jamii.
Yetu, kwa sababu tunasema mwandishi kazi yake ni kutoa taarifa, inaweza kawa za kiutafiti, za kibunifu, za namna hiyo. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza wote ambao leo tutawatunukia vyeti kwa kazi zao nzuri ambazo wamezifanya za kutoa taarifa kwa kuhabarisha jamii, na hapa ni mahasusi katika upande wa sayansi na teknolojia. Ushiriki wao unadhihirisha wazi kwamba uandishi wa habari una maeneo mengi mengi sana. Na hapa niongee kitu kimoja, lakini sijui na nafikiri na ndugu yangu Dr. Jonas atakubaliana nami. Uandishi wa habari, ili uweze kuandika vizuri katika fani fulani ni lazima uwe umebobea katika ile fani, lazima uwe umeisoma vizuri.
Mimi naitwa Fatuma Abdu, ni mwandishi wa gazeti la Daily News, Tanzania Standard Newspaper, ambayo inapublish Daily News, Habari Leo na Spoti Leo. Kwa mara ya kwanza niliwahi kushiriki mwaka jana pia kulikuwa na haya mashindano ya OFAB ambayo huwa yanaandaliwa na Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Jukwaa la Matumizi ya Kilimo ambayo yako Afrika. Mimi kitu gani kilinivutia kwa tangu nijiunge na uandishi wa habari, mara nyingi nashiriki kuandika stori za kilimo ambazo tunasafiri kwenda maeneo mbalimbali. Kama mwaka huu tumepata fursa, tulienda Kagera, tulienda Mwanza, tulienda Mtwara, tulienda Lindi. Kote huko tunaenda kuwatembelea wakulima tukishirikiana na hao watafiti ambao wanaenda kutoa elimu kwa ajili ya mbinu za kisasa za kilimo. Kwa hiyo kutokana na hilo huwa tunaandika zile story, makala, na baada ya hapo mwisho wa mwaka wanatuambia tukusanye kwa ajili ya kushiriki haya mashindano. Kwa mwaka huu tulikusanya nchi tano ambazo mimi niliingia kwenye kategori ya makala, nilikusanya makala tatu ambazo ndio zilikuwa best, ambazo ndio nilikuwa naandika, ambazo zilikuwa zinahamasisha matumizi ya kisasa, mbinu za kisasa za kumwezesha mkulima ili aweze kujikomboa na kilimo duni. Kwa hiyo nafurahi sana na natarajia kwamba nimeshinda, na mwaka huu tunaenda Burkina Faso kushiriki na nchi saba ambazo tutaiwakilisha Tanzania.
Nimefurahi sana kuona kwamba TSN inaendelea kuwa media house ambayo inashinda, lakini kitu ambacho kimenifurahisha zaidi ni jinsi ambavyo waandishi wa habari sasa wanavyoshughulika na masuala ya kisayansi. Nchi yetu inahitaji sayansi na inahitaji utafsiri wa masuala ya kisayansi kuelekea kwa wananchi. Kwa nikiona namna ambavyo wananchi wa habari wamejituma, wamepata zawadi, lakini vile vile wamepeleka taarifa hizi kwa wananchi, ni jambo ambalo ni zuri na ambalo linafurahisha. Naamini kabisa kwamba siku za usoni COSTECH pamoja na vyombo vya habari wataendelea kushirikiana zaidi ili kuhakikisha kwamba matokeo ya kitafiti, mbinu mbalimbali ambazo ni za kisayansi zinachukuliwa na kupelekwa kwa wananchi. Kwa hiyo nawapongeza sana COSTECH, lakini zaidi nawapongeza waandishi wa habari ambao wamechukua juhudi ya kuandika habari za kisayansi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana.